Karibu katika EJN TV. Leo nataka niweze kuelezea matumizi au advantages 7 za limao. Limao ni tunda, ni moja ya tunda ambalo tunatumia sana katika pindi tukiwa tunapika au pia kwa vitu tofauti tofauti. Sasa nataka niende straight to the point kuelezea matumizi ya limao. Tukirudi nyuma kidogo, wanasema kwamba tafiti zimebainisha kuwa mtu anashauriwa kutumia maganda ya ndimu kama ambavyo anatumia juisi ya limao, kwani maganda hayo yana virutubisho muhimu sana katika mwili wa binadamu, hasa katika kupambana na kiwango cha sukari katika mwili. Kwa hiyo yale maganda yanasaidia sana, yana virutubisho ambavyo vinasaidia kupambana na kiwango cha sukari ndani ya mwili. Aidha, utumiaji wa juisi ya limao kila siku asubuhi una faida kubwa sana katika mwili wa binadamu, kwani limao ina virutubisho na madini mbalimbali. Kwa hiyo limao ina virutubisho na madini mbalimbali kama calcium, magnesium, vitamin C, zinc, potassium, copper, iron na protein. Hivyo mbali na mwili kurutubika na madini tajwa hapo juu, unywaji wa juisi ya limao au kunywa au kula limao au kachumbari ya limao au maji ya vuguvugu yaliyonyunyiziwa limao husaidia mwili katika mambo 7. Kwa hiyo hapa nataka nielezee hizo faida 7 za kutumia limao. Faida ya kwanza ni kwamba limao husaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, digestion of food, na kulainisha choo. Kama choo chako ni kigumu au mfumo wako wa chakula upo vizuri, ukitumia limao inasaidia ule mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na kulainisha choo unakuwa vizuri. Pia limao hutunza mfumo wa kinywa hasa kwa kujali afya ya meno. Utumiaji wa limao kila siku asubuhi husaidia kubadilisha rangi ya meno yako hasa kwa wale wenye meno ya njano. Kwa hiyo kama unajua meno yako ni ya njano, ukitumia limao inasaidia kung'arisha meno na meno yako yanarudi kuwa meupe. Pia faida nyingine ya tatu ni kwamba hutunza nywele. Inashauriwa wakati mwingine kuchungua kiasi fulani cha ndimu na kupaka katika nywele. Hii husaidia kufanya nywele zako kuwa zenye afya, na wale wenye nywele chache limao husaidia kujaza nywele na kung'arisha na kuzifanya zipate muonekano asilia. Kwa kama wewe nywele zako hazieleweki au ni chache au yani hazipo nutrient, kwa hiyo ukiwa unapaka limao katika nywele inafanya nywele zako ziwe na muonekano wa asilia na hujaza nywele. Inajua vitu vingi, inajua hiyo watu wengi hamkuijua kwamba hii ni moja kati ya faida ya nywele ambayo ni unique. Pia kuna faida nyingine. Moja ya faida kubwa ya limao ni kupunguza uzito wa mwili kwa wale ambao wana obesity. Madaktari wanasisitiza kila asubuhi mtu kutumia glasi ya maji yaliyochanganywa na ndimu pamoja na asali husaidia mfumo wa kuyeyusha mafuta ndani ya mwili na kufanya mtu apunguze uzito. Kwa hiyo madaktari wanashauri kwamba kila asubuhi unapiga zako maji, unaweka maji, unachanganya na ndimu na asali, unakunywa. Ukiwa unakunywa vile kila asubuhi consequently, basi kama ulikuwa una obesity, ule mchanganyiko unasaidia kuyeyusha mafuta. Ikishayeyusha mafuta unasaidia kupunguza uzito. Pia faida nyingine ya tano, limao husaidia kuepusha kupata uvimbe kwenye figo, kwani ndimu inamiliki virutubisho ambavyo huzuia figo kuathirika na uvimbe. Kwa hiyo inapunguza inflammation of the kidney. Faida nyingine ya sita ni kwamba limao mwilini hufanya kazi ya kuchuja sumu katika ini na figo kutokana na kazi yake ya kusafisha vijidudu vyote vinavyosababisha bakteria wabaya mwilini. Kwa hiyo limao kazi yake ni kuchuja sumu. Ina filtering, umeona, inafanya kazi ya kuchuja sumu yote katika ini na figo ili kufanya vitu vyake vyote na wale bakteria wote wa mwili na vidudu vyote vinakuwa vinatoka ili kazi ya figo na ini zifanye kazi vizuri. Pia kuna limao inaongeza kinga mwilini ya kupigana na magonjwa mbalimbali, na ndiyo maana inashauriwa kwa wale wenye kinga pungufu dhidi ya magonjwa Kutumia limao ili kuipa nguvu kinga ya mwili kupigana na magonjwa mbalimbali. Kama sasa hivi unajua, sasa hivi tupo katika gonjwa zito ambalo linatusumbua Tanzania na nchi mbalimbali, ile gonjwa la corona. Ile gonjwa la corona wanashauri sana kupiga limao, pia piga tangawizi, maji ya moto. Kwa hiyo hii limao sasa ukitumia limao inasaidia kujikinga na magonjwa kama corona. Manake limao kazi yake inaongeza kinga ya mwili ili iweze kupigana na pathogen mbalimbali au virus mbalimbali. Ndio maana wanashauri ili kujikinga na corona inabidi ule limao, maji ya moto, vitu kama hivyo, au tangawizi, zote hizi zinasaidia kuongeza kinga ya mwili. Kwa hiyo asante kwa kusikiliza, asante kwa kuwa na mimi. Usisahau kusubscribe channel yangu, usisahau kulike channel yangu, usisahau kucomment na usisahau kushare link. Asanteni. Link.
Puzzle by Roa.